Umedokeza kadi nyekundu. Tukio la David Kameta Duchu kwa maana ile faul ambayo aliicheza na kile ambacho mwamuzi alienda kukiamua, bila shaka ilikuwa sahihi kwa upande wako, ama mwamuzi kuna namna alienda tofauti?
Ya, kwa sababu wameturahisishia ama wameboresha kidogo kwenye ishu ya kutafsiri matukio. Hakuhitaji yeye kuamua yeye kama yeye ili Labda watu wasije kuwa na doubt zaidi.
kama yeye.
Alienda kwenye FVS akajiridhisha kwa maana ya football video support ambayo ilienda kumsaidia kujiridhisha zaidi kwamba kile alichokuwa na kiwaza na kile atakachokiamua walau visipishane zaidi. Enda ya lile tukio la David Kameta Duchu mbele ya David Charles Luhende ambaye ni nahodha wa Kagera Sugar. Baada ya kujiridhisha, maelezo aliyatoa na akathibitisha moja kwa moja kwamba ni kadi nyekundu. Kitu pekee ambacho hakiwezi kuleta doubt yoyote na ambacho kinakufanya ama kinanifanya mimi niamini kwamba alikuwa sahihi mwamuzi Saadi Mrope. Nafikiri alichokifanya David Kameta Duchu ni kama alikiuka, yani eneo ambalo alitakiwa yeye atumie kichwa kwa ajili ya kupiga ule mpira, yeye alitumia mguu, ambapo ni tukio ambalo yamekuwa yakitokea na anayepewa faida ni yule ambaye alikuwa kwenye uwiano sawa.
Atumie kichwa, alitumia mguu,
Kwa maana yule anayeweka mguu anaonekana kama alikuwa kwenye dhamira ambayo inaweza ikamletea shida mwenzie.
Na anakuwa kwenye kosa.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo na ukilirejea vizuri lile tukio, sidhani kama kulikuwepo na shida.
Mwenzie.
Kwa hiyo ishu ya yeye kwenda kutazama ile teknolojia ya FVS ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ninapoamua niko sahihi, hata watu wakija kuwa na doubt pia wanaweza wakarejelea na wao Wakajiridhisha.
Ni kujihakikishia. atoe ukakasi. Wakaangalia.
Na ilikuwa sio tu hilo tukio la jana, nilikuwa najaribu kuangalia mechi ambazo tayari zimechezwa, naona kama inasaidia kwa kiasi fulani.
Na mechi nyingine.
Kuna baadhi, yani inawezekana sio 100%, lakini walau zile doubt ama yale malalamiko ya wengi kuna namna ambavyo yanaanza kupungua kwa kiasi kwa kiasi fulani.
Yanaanza kupungua.
Inawezekana hata ile fungiwa fungiwa ikapungua.
Kwa waamuzi ikapungua.
Yeah.
Light. Sai. Nafasi ya Shomari Kapombe, of course ana majeraha, ndio hivyo. Alikuwa anaicheza David Kameta Duchu. Kadi nyekundu, anakosekana michezo miwili kama nipo sahihi, kama si mitatu. Ile straight red card ni michezo miwili.
Miwili, Maana wanahesabu ule ule ambao alikuwa anacheza, kwa hiyo ataongezea mingine miwili, Baada ya hapo atarejea.
Ule ule ambao ulikuwa mingine miwili. Atarejea. Hii inaweza ikampa wakati mgumu mwalimu Steve Barker, lakini pia inaweza yani kwa Simba inaathiri kwa kiasi gani? Kwa sababu mchezo unaofuata cheza dhidi ya Pamba na mchezo mwingine sijaangalia ratiba ya Simba, lakini unaofuata ni dhidi ya Pamba. Hii inaweza ikawaathiri kwa upande ambao wanacheza Shomari Kapombe na aliyekuwa anaonekana kuwa mbadala kwa David Kameta Duchu.
Ya, na inaweza ikaathiri kwenye mambo kama mawili kwa sababu wanamkosa Shomari Kapombe ambaye alikuwa ni regular starter kwenye kikosi kwa muda mrefu, lakini wakati ambao Kapombe yupo walianza kumchagua ama kumselect David Kameta Duchu ili watapomkosa Shomari Kapombe tayari kuna kitu ambacho wameshakipata kwa David Kameta. Kwa michezo ambayo halikuwa amecheza David Kameta tangu msimu uliopita na msimu huu, kidogo alikuwa ameanza kugain ile confidence ama ujasiri wa kuanza kufanya na kuionyesha klabu kwamba yupo tayari kuisaidia na yupo tayari kufanya kazi hata wakati ambapo mtangulizi wake hayupo kwa maana ya Shomari Kapombe. Simba unaweza ukasema sasa hii ndo kuwa na maono. Walimsajili Nathaniel Chilambo ambaye anacheza eneo lile wakiwa na target ya kwamba inawezekana huyu hayupo, huyu au yupo au kulingana na approach, lakini
Sadakta. can happen. Approach.
Bila shaka ndiyo ambaye ataenda kucheza ule upande kwa sababu hata jana pia yalifanyika mabadiliko ya kiufundi zaidi, katoka kiungo Morris Abraham, akaingia yeye, lakini kinachokwenda kukosekana ni ule ujasiri.
Ataenda kuchukua, mabadiliko. Morris Abraham, yes.
Confidence ya moja kwa moja kwa Nathaniel Chilambo, kwa sababu yeye ni kwa mara ya kwanza kuichezea klabu ya Simba. Kuna vitu ambavyo labda yeye ni vipya kwa upande wake, kwa sababu unapocheza Simba ni tofauti na huko ulikotoka.
Ulikotoka, ya.
Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuwa makini zaidi, yaani unahitaji kuwa makini zaidi. Inawezekana hata David Kameta bado sasa hivi alipo anatafakari kwamba kwa nini nimefanya kosa kama hili kwenye klabu kama hii, wakati ambao mimi bado sijaaminika zaidi, bado naendelea kupewa game time ama nafasi ya kuonyesha kile nilicho nacho. Lakini kwa Chilambo kinachoweza kukosekana kwangu mimi nafikiri ni uzoefu wa moja kwa moja kwenye klabu, sio uzoefu wa ligi, uzoefu kwenye klabu,
Ya sahihi, mazingira yale,
aina ya wachezaji anaocheza nao walio wengi ni wapya kwa upande wake, kwa sababu alikotoka Azam pia alikuwa hapati nafasi ya moja kwa moja ya kucheza, lakini kwa ubora aliokuwa nao anaweza akaaminishwa na mwalimu na akaendelea kuonyesha, lakini kitakachokosekana pamoja na uzoefu, lakini na kuamua baadhi ya mambo. Kwa mfano kwenye ishu ya kupanda, inawezekana yeye akaogopa zaidi kupanda, akaopti kubaki nyuma kuisaidia klabu kwenye kulinda, ambapo ukiangalia kwa Simba upande ule kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiutumia zaidi. Kapombe akipanda na David Kameta pia muda ambao alikuwa amecheza pia amekuwa ameshaanza kuonyesha na kudhihirisha hilo kwamba anaweza kupanda. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikakosekana, lakini kwa faida, kwa sababu pia wana winga mzuri ambaye anapita upande ule, kwa maana ya Libasse Gueye, inakuwa ni rahisi sana. Huyo akimlindia Libasse anaweza akachukua ile half space, akawa anarudi walau anaishia pale kwenye ule mstari wa katikati, kama hakuna hatari kubwa ya kumrudisha mpaka nyuma, alafu anapokelea pasi pale, aidha kama zinatoka kwa Chilambo mwenyewe au labda zinatoka kwa beki yeyote wakati au kwa kiungo, inakuwa ni rahisi kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo vinavyokosekana ni vichache, sio vingi, na kulingana pia na timu ambazo wanakwenda kukutana nazo, kwa maana ya Pamba, kama itakuwepo pia timu nyingine, nafikiri ni timu ya daraja ya kati kwa
upande wa Simba. Ya, sahihi. Kwa nafikiri David Kameta Duchu kwangu mimi anapaswa pia kujihadhari zaidi, kwa sababu si mara ya kwanza na anaonekana ni nidhamu yake sio kwamba ni ile ya kuridhisha sana, na mara kadhaa amekuwa akionekana pia kwenye kudoubt nini maamuzi ya waamuzi, anaonekana kuto yakubali na vitu kama hivyo. Kifuatilia sana the way alivyokuwa kwa mechi nyingi ambazo amecheza na Simba, ukiangalia reaction yake nafikiri hii sio kadi ya kwake, kadi nyekundu ya kwanza kwa David Kameta Duchu. Kuna msimu uliopita nafikiri alipata kadi nyekundu, nafikiri hata ile reaction yake inaonekana kwamba anapaswa kuboresha sana nidhamu yake pale ambapo anacheza kwenye timu kama ya Simba ambayo ina malengo makubwa zaidi ya kufanya vizuri. Bana, hiyo ni taarifa ya David Kameta Duchu na kadi nyekundu. Lakini hata hivyo jana kuna nyota wapo.